Endelea na Mheshimiwa Nicholas George Ngassa, Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo ajiandae.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa pia nafasi kuchangia itifaki ya mkataba wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika wa kuzuia na kupambana na ugaidi wa mwaka 2004. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapoongea neno ugaidi, haraka haraka kichwani linakuijia jambo linalohusiana na vifo, ukosefu wa udhabiti na amani, uharibifu wa majengo na miundombinu, uzalisha vikundi vya uhalifu kwa maana insurgency groups, kuzalisha vikundi vya itikadi kali kwa maana extremist groups, lakini pia na umaskini katika nchi zetu. Sisi kama taifa tumeamua kupitisha itifaki hii ya kuzuia na kupambana na ugaidi. Kwanza nipongeze Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inayoongozwa na Mheshimiwa Masauni, naibu wake Mheshimiwa Sagini, lakini pia na Katibu Mkuu Christopher Kadio. Wameweza kufikisha itifaki hii kwenye bunge letu tukufu na leo tunakwenda kulizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wengi wamechangia faida zitakazotokana na kupitisha kwa itifaki hii. Na mimi kama mbunge pia ningependa kuchangia machache ambayo naamini kama taifa letu litanufaika kutokana na kupitisha kwa itifaki hii. Jambo la kwanza na la msingi kama taifa, wajibu wetu ni kuhakikisha ulinzi na usalama. Hiyo ndio dhamana kuu ya taifa, lakini pia ndio dhamana ambayo tumepewa sisi Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yetu ya awamu ya sita, kuhakikisha kwamba tuna ulinzi na usalama katika taifa kwa maana ya political stability. Tutakapoidhinisha itifaki hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, basi tutakuwa tunatengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha taifa letu liko salama na shughuli zote zinazofanywa na wananchi zinaendelea kuwa salama. Jambo la pili ambalo kama taifa tutafaidika na itifaki hii ni kupata na kujengewa uwezo wa mafunzo na mbinu mpya za kupambana na udhibiti wa ugaidi. Mheshimiwa, kama ambavyo itifaki inasema, tutashirikiana na mataifa wenzetu, tuna jumuiya za kikanda, tuna Afrika Mashariki, tuna SADC, lakini pia tuna jumuiya mbalimbali za kikanda ambazo tutashirikiana nao. Tutaendelea kushare experience kwa maana ya uwezo kupitia vyuo vyetu mbalimbali vya mafunzo. Sisi kama taifa tuna NDC, National Defense College, ambapo tumekuwa tukiona mataifa mengine yanaleta pale watu wakufunzi, lakini pia na maafisa mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kushare experience. Kwa hiyo kama taifa tutajenga uwezo na tutapata mafunzo na mbinu mpya. Jambo la tatu na la muhimu mheshimiwa, itakalotusaidia ni kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Sisi wa Afrika katika makuzi yetu na malezi yetu tunaamini akufaaye kwa ziki ndio rafiki. Kwa maana ya kwamba tutakaposhirikiana kwenye changamoto mbalimbali za kukabiliana na hivi vikundi kama Boko Haram, Anti-Balaka, Ansar Dine, Al-Qaeda, Al-Shababu, hivi vikundi mbalimbali vya kigaidi, tutakaposhirikiana na mataifa mbalimbali, basi tutakuwa tunaimarisha ushirikiano wa kikanda, lakini pia inafanya tunakuwa wamoja na matatizo ya majirani zetu na sisi yanakuwa matatizo yetu. Atakapopata jambo Msumbiji, basi Tanzania utakwenda mbele. Utakapopata jambo Tanzania, Malawi atakwenda mbele, na hivyo hivyo ndio tunavyojenga ushirikiano wa kikanda. Jambo la nne na la msingi mheshimiwa, ambalo tunaweza kulipata kupitia itifaki hii ni kuweza kutumia kanzidata ambayo iko Algeria kama ambavyo waheshimiwa wabunge wamesema. Katika kupambana na ugaidi, mheshimiwa mwenyekiti, nyenzo muhimu ni kuu ni mbili. Kwanza ni taarifa na jambo la pili ni fedha. Sasa kwenye swala la taarifa tutapata access ya data kupitia itifaki hii tutakapoelezea kama taifa. Itatusaidia sana kuwa na taarifa, lakini pia ugaidi unashamili sana kwa kupitia pia taarifa na fedha. Kwa hiyo hivi vitu vinategemeana, lakini kama taifa kwa kuwa tutakuwa tumepata access ya hii kanzi data, maana yake tutakuwa tunapata taarifa mapema, lakini pia tunaweza kujiimarisha na kudhibiti ugaidi katika taifa letu, lakini pia katika jumuiya za kikanda zinazozunguka. Na jambo la tano na la muhimu ni kuimarisha kwa uchumi wa nchi, kuongeza uwekezaji na ustawi wa jamii. Katika mataifa ambayo yanakabiliwa sana na wimbi la ugaidi, ni vigumu sana kwa uchumi kuimarika, lakini pia na wawekezaji wanakuwa na mashaka ya kuwekeza mitaji yao. Kwa hiyo kama taifa tunashukuru serikali kwa kuweza kufikia hatua hii katika hili jambo zito na la muhimu. Tuendelee kuimarisha usalama wa taifa letu na kuhakikisha tunavutia uwekezaji na hatimaye kukuza ustawi wa taifa letu. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Nicholas George Ngassa.